Jambo mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenje Manga na Nyenje Pwani. Upo na mimi mwana Nanyenje Manga Amina Ali, na leo Nanyenje Manga tumepata bahati ya kutembelea hapa katika mtaa wa Makonde na tutazungumza na wazee wetu hasa kuhusiana na swala la ndonya pamoja na chale. Wengi wetu hii asili tulikuwa tuifahamu, lakini leo kupitia Nanyenje Manga tutaweza kujua walikuwa wamefikiria nini na je, hizi chale hasa pamoja na ndonya zilikuwa zina maana gani. Karibu sana uungane nami na hii ni Mtwara Online TV. Na mtazamaji wa Nanyenje Manga, kama nilivyoweza kuambia kwamba leo nipo na wazee wangu hapa na tutazungumzia hasa hasa kuhusiana na chale pamoja na ndonya, lakini pia tunataka kufahamu asili hasa ya hivi vitu ni watu wa makabila gani. Karibu sana ungane nasi. Karibu sana mzee.
Mimi naitwa Henry Josefu Kiebu wa hapa Nanyenje Manga Mtawanya.
Sasa mzee, tuje moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo kuhusiana na chale pamoja na ndonya. Kikubwa hasa tungependa kufahamu ni makabila yapi hasa au hii asili imetokana na makabila gani?
Hii asili ya ndonya na chale ni asili ya Wamakonde wa Msumbiji ili wasipoteane.
Aha.
Yaani ile ilikuwa kama ni jadi yao,
Na tunaambiwa kwamba kwa kipindi hiko kwamba ikiwa haujaweka alama kama hizi za bibi hapa, wanasema kwamba ilikuwa ni ngumu kwa binti kupata mume. Je, ni kweli?
ni kweli.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia hapa mzee anakwambia kwamba enzi hizo kama ulikuwa haujachanja, hauna ndonya pia hauwezi kupata mchumba kabisa, wewe unazeekea nyumbani. Sasa tuje kwa bibi. Bibi yeye kwa upande wake anazungumziaje akiwa kama binti ambaye alikuwepo enzi hizo, lakini pia ni moja ya wazee ambao wana hii mila walionayo leo. Mzee tusaidie hapo, bibi aweze kutuambia enzi hizo ilikuwaje na anazungumziaje kwa upande wake.
Na enzi hizo ilikuwa kama sio kuchanja na kutoga ndonya, hawa wamama walikuwa wampate bwana.
Naomba tu bwana. Sasa bibi yeye mwenyewe anazungumziaje? Tumuulize labda kwa kilugha, huenda akatuambia.
Eti bibi mwenu kala bila kuchanja chanjo jona kutalondona mche kumpata nnume.
Wala umpata.
Ulikuwa upate kwa vile haujachanja wala hauna ndonya
Wampata. Ukachanje basi mpata
ndio mpate mume.
kila chinu mpata vila wampata
Nasikia jamani, mambo yalivyokuwa enzi hizo. Bibi anakwambia ilikuwa kama haujachanja huna ndonya, wewe hauolewi.
Ndio maana mwanzo nikakwambia hata pale, si ndio hiyo?
Hayo hayo.
Unasikia mwenye bibi?
Sawa, tuendelee pia mzee. Na je, hii mila ilikuwa inafanywa hasa na kina mama tu au mpaka kina baba nao walikuwa wanatakiwa wote?
Wote wote, wanawake na wanaume,
Na kwa mwanaume pia kama haujafanya hivi hauowi.
au uowi.
Aise. Na kwa kipindi hiko ilikuwa ni kwa ulazima au ni hiari ya mtu mwenyewe?
Kwa kipindi hicho kwa kweli ilikuwa lazima.
Lazima. Na ni vifaa gani ambavyo labda vilikuwa vinatumika kutengeneza hizi alama mpaka zikaweka hiyo michoro?
Vifaa ilikuwa inatumika visu ambavyo vyenye ncha kali, lakini ni vifupi, ambavyo vinachongewa sanamu za mpingo na wino kutoka kwa samaki ambaye aitwaye ngisi.
Wino wa ngisi ndio ulikuwa unatumika kuweka hizi alama. Kwa hiyo wanachanja, wakimaliza wanapaka vile. Na ndonya pia.
Ndonya inachongwa na mti ambao uitao mpingo.
Ni mpingo.
Kiini kile cha ndani cheusi kile.
Ndio kwa kinatumika. Lakini pia kuna stori nyingine bibi hapa na mzee wangu nimeweza kuisikia kuhusiana na ndonya. Wanasema kwamba ni kitu ambacho huwa wanarithishana. Je, ni kweli?
Si kweli, ndonya walikuwa walisiani.
Ilikuwa hairithishwi.
Kwa mfano kama huyu bibi Mungu anamhitaji akapata kifo, haiwezekani aje hii wanaichunga sana, uhakikisha mizikwa nayo mwenyewe.
Huwa anaenda nayo.
Mkimnyemelea huyu, mkimwiba mtu yule, akigundulika, si ajabu wana familia inabidi yule mtu auawe, kiasi kwamba yeye anaonekana mchawi.
Kwa hiyo ndio kipindi hiko ilivyokuwa. Mtu akiiba hiyo lazima auawe. Aise. Jamani, mnasikia mambo yalivyoweza kuwa kwa enzi hizo. Ukigundulika umeiba ndonya, wewe unafanya nini?
Hautakiwi kuwepo tena.
Inaonekana yeye mchawi, kwa nini amechukua ndonya marehemu na yeye na
Labda alikuwa anataka urembo na yeye pia.
amna.
Lakini vipi kwa hali ilivyo sasa? Je, baadhi ya vijana, mabinti, lakini pia kina kaka wanaendelea kuikubali mila kwamba bado wanaendelea kupata utamaduni wa kuchora na kutoga ndonya?
Hii mila hii sasa hivi vijana mabinti kwa sasa hivi hakuna ambaye anotaka kwa sababu imepitwa na wakati.
Na wanaona imepitwa na wakati. Na kwa nini labda ipitwe au ndo vile wajukuu wanaogopa?
Wanaogopa hata sasa hivi hawa vijukuu wake wa sasa hivi, huyu bibi wengi huwa wanamuogopa, na hata kuwaambia kusema nyinyi muchukue nani vile vile muwe mnachanja, wao huwa hawataki.
Na hawataki. Aise. Na kulikuwa na mtu maalumu kabisa ambaye wanafanya hiyo shughuli.
Wapo mafundi kabisa maalum, hata hapa petu mtaa Nanyenjemanga walikuwepo, lakini bahati mbaya yake wengi wengi wamefariki, lakini bado wanapatikana mafundi kama huko kwa wenzetu ziwani, huko mitaani humo bado mafundi wapo.
Bado wapo wanafanya hizo shughuli. Na tuchomekee kitu kingine mzee, tulikuwa tunasikia pia kuna utamaduni mwingine au ni urembo mwingine wa kuchonga meno. Nao unauzungumziaje pia?
Utamaduni huo upo, huyo utamaduni wa kuchonga meno mpaka sasa no yale anachongwa meno, afu kiasi kwamba yule fundi ambaye anokuchonga meno akishamaliza kukuchonga unajaribisha kung'ata, kama yatoboa mwili wake ukatoka damu, unarudiwa tena kuchonga mpaka yawe makali, yawe na ncha kali.
Unamng'ata. Na walikuwa wanatumia nini? Walikuwa wanatumia nini kwenye kuchonga?
Wanatumia visu vyenye ncha kali vile
Vile vya kunanilia chale.
na kigongo cha mpingo ambaye anaegesha akagonga.
Aise. Jamani, mmesikia urembo wetu wa Nanyenjemanga. Hayo ndio mambo ya Nanyenjemanga jamani, na hiyo ndo asili yetu. Kuna chale, kuna ndonya na meno. Lakini pia tumeweza kumsikia mzee na bibi pia ametufafanulia hasa kwamba hivi vitu huwa hawarithishani kama tulivyokuwa tunafikiria kwamba labda ndonya ukiwa na bibi pale akifumba macho na uwezo wa kufanya nini ukaichukua. Mtazamaji wa Nanyenjemanga na Nanyenje Pwani, nimeweza kumsikia bibi hapa ametufafanulia hasa hasa vizuri tena kabisa. Ametupa elimu kuhusiana na ndonya pamoja na chale. Na mimi siondoki patupu, nataka nikachonje za kwangu, lakini pia na ndonya nayo niweke. Jamani, hii ni Nanyenjemanga na Nanyenje Pwani. Endelea kutufuatilia uweze kuenjoy. Na hii ni Mtwara Online TV.
Vende kujiji ngome
Ciao.